Kwamba shughuli ilikuwa imepangwa iwe baada ya magharibi, lakini kwa mamlaka niliyokuwa nayo chini ya waandazi wa shughuli hii nikaona ni washauri kwamba iwe baada ya asri ili mzipate. Nadhani kila mmoja ameona mwenyewe hapa, kila mmoja ameona mwenyewe raha hizi, au sio raha?
Naam. Naam. Raha.
Maneno fasaha, kuna viraa vilivyosomwa kwa uchache wa ufahamu wangu, naghama hizi zilizotumika, makamat zile tano ninazozijua zimepita kwa muda mchache huu, miongoni mwa makamati yaliyotumika hapa ni fani hiyo, kama tunaitoa jua lazama. Sasa nikaona hapana, ili wale wazee na vijana waweze kupata istifada japo kwa mukhtasara, kwa muda huu wa alasiri mpaka saa hizi.
Naam.
Najua muda wa magharibi mpaka isha ni mfupi.
Naam.
Sasa kwa hivyo mtaniwie radhi nyinyi hapo, lakini pia watuwie radhi wale wageni wetu, pamoja na kwamba na mimi nimetoka huku kutoka Dar es Salaam, kwa maana mkaona hii hali, taarifa hii ni leo tu ili watu kuhudhuria hapa.
Naam.
Ingekuwa juzi juzi, jana, sijui pangekuwaje hapa. Kwa hiyo inshallah tuwaombeeni kheri hawa waliohudhuria. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Amina ya Rabbi. Amina.
Waombeeni Mungu hapa na imani, na wengine wanaweza wakaja baada ya magharibi.
Kweli.
Na kwa sababu hiyo wale ambao hawajafika pia tuwaombee Mungu. Inshallah kesho nadhani kunaweza kuwa na mengi. Hata mimi naahidi kuna nukta yangu nitaisema kesho inshallah, muda ukiniwia vizuri.
Insha Allah. Amina.
Manake kuna mshairi mmoja alisema, lakini sitaki baadaye alafu ifasiri, nitaifasiri mwenyewe kesho inshallah.
Naam.
Idha jaa Musa faalqa al-aswa faqad batala as-sihru was-sahir. Haya maneno haya, pana maneno mazito, pana maana kubwa. Sasa mimi nasema Sheikh Othman, usiyafasiri kwanza maneno hayo, yaache, nitayafasiri mwenyewe pale kesho insha Allah. Na imani maneno machache hayo tutayaona, tutayaona faida yake insha Allah.
Insha Allah.
Lakini pia kuna kijinukta ambacho nitakitoa, nitakiita mimi mwenyewe, sijui utaitwa wapi, inaitwa wema kwa wema. Nitakitoa insha Allah, wema kwa wema. Mjue pia na mimi pamoja na kukaa pale chini, lakini kidogo naweza nikaleta. Kwa hiyo wema kwa wema kwa muda mchache insha Allah biidhnillah nitajitahidi niweze kuitoa hiyo kesho tukiwasiika.
Insha Allah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa muda huu bila kutawilisha nimpe huyu Sheikh Othmani yeye afunge. Sisi wazee nyinyi mmetufundisha, ukishazaa wewe uenda washika mfuko tena kwenda dukani.
Wendi shokwa
Eh? Wewe umezaa una watoto chungu mzima, hapo ushike mfuko uende sokoni?
dukani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Hapa naweza nikatuma, wako wengi.
Na
Wako wengi na waona hapa wananiangalia wengi tu, lakini kwa sasa hivi nadhani tumuelekeze Sheikh Othmani, yeye ndiye atatufungia, alafu tutajua tutakachokifanya sawa.
wote wamejaa.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abrama alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wa ba'd. Waislamu, alhamdulillah. Shughuli imeonekana ni ndogo, lakini shughuli hii ni kubwa.
Tayyib.
Na mwanzo kuna kitu nilikupromisini hakijakamilika. Nilisema Nkoidi insha Allah atasoma mwanzo, hadhara ikichanganya atasoma tena. Kwa mimi ninavyomfahamu atakuwa mwanzo pale ndo kasoma kidogo, asubiri akandamize kweli kweli mara ya mwisho, lakini simpi, atarudia kesho huko kesho. Kama unabisha njoo uone kama sitompa hiyo kesho. Alhamdulillah. Kwa hiyo tunakuombeni muje kesho insha Allah.
Na leo nitazungumza neno moja tu kwa sababu shekhe kasema, lakini muda umekwenda, ni muda wa kuftari tena, muda wa somo ushafika. Neno ninalotaka kulizungumza, wajua mimi nimekuwa na experience ya kusimama mbele za watu kuzungumza. Sasa ile hisia yangu naipeleka mpaka kwa wasomaji. Mwenzio akianza kuzungumza au kusoma, vile anavyosoma, wewe unasema mimi nitasoma nini tena hapo, ashamaliza. Lakini vile utakavyokuja na wewe, mwingine naye anasema sasa nitafanya nini hapa? Lakini ukweli wa mambo, kila mmoja ana ladha yake, ana utamu wake, na kila mmoja anamshinda mwenzi wake, na kila mmoja anahitajiwa kusikilizwa, ndivyo sivyo? Lakini sharafa hii yote imekusanyika kwa kitu kinaitwa dini, ambayo dini hii amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndo sababu wa mambo yote. Sasa yeye mtume atakuwa ni nani? Hapo dakika mbili tu afu nikae zangu. Sisemi mimi, Imamu Baihaqi rahimahullah ameielezea hadithi ambayo ameisimulia Mama Aisha, na Mama Aisha mwenyewe kasimuliwa na Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
na Bwana Mtume naye kasimuliwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril anasema qallabtu sharqaha wa gharbaha au masharika al-ardha wa magharibaha, nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, nimeizunguka dunia kuigeuza, sijawahi kumwona kiumbe mtukufu sana, kiumbe mzito sana kama Mtume Muhammad. Na yeye akarudia, ana akramul awwalin wal akhirin ala Allah. Nataka nioneshe Anko Idi kafanya nini. Bas, mimi ni mbora wa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho kwa Allah. Ubora wa Bwana Mtume ni kitu gani Waislamu? Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. System ya Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufadhilisha baadhi ya vitu. Baadhi ya miji fulani ni mitukufu kuliko mingine, watu fulani ni watukufu kuliko wengine, watu watukufu kuliko wengine ni mitume, na hao mitume pia wenyewe wamefadhilishwa. Tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd. Kwa hiyo si makosa kumfadhilisha Bwana Mtume, ndivyo ilivyo na Allah kamfanya awe hivyo. Tuna miezi 12, kuna mwezi mmoja wa Ramadhani. Katika orodha huu mwezi si mtukufu kabisa, lakini baadaye ukawa mtukufu kuliko yote. Mnajua kwa sababu gani? Kufunga siku 30. Kwani kuna mwezi hatufungi? Hivi sasa tuna 6 Shawwali, hii ni Ramadhani. Kwa sababu ya kusali? Hapana. Kwa sababu huo mwezi ndani yake una siku moja tu, una usiku mmoja una thamani sawa na miaka 83 na miezi 6. Ni usiku wa cheo, ni usiku wa makadirio, ni usiku ambao ilishushwa Qur'an. Sasa huyu Mtume Muhammad alitenda katika dunia miujiza zaidi ya 1000, lakini muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Ukisema Qur'ani maana yake ni nini? Bwana Mtume Muhammad, mitume wana connection na malaika kuletewa wahai. Mitume wako 124,000, walopata wahai ni 314 peke yao. Wengine hawakupata hiyo daraja, wamepata ilham bas khalas. Wa mwanzo ni baba yetu Adam, alipata ufunuo 12 marra, mara 12. Akaja Nuhu, akaja kwanza Idris mjukuu wake mwana wa Shith, arba marat, alipata ufunuo mara 4. Akaja kwa mzee Nuhu, kwa sababu Nuhu ni Adamu namba 2, Akapata ufunuo mzito mara 50. Akaja kwa Ibrahim akampa mara 400. Akaja kwa Musa akampa mara 42. Akaja kwa Sayyidina Isa akampa 10 marati, mara 10. Lakini huyo Jibril ninayemtaja ndo rais wa malaika. Nyumbani kwa mtume alifanya kama ni nyumbani kwake, alikuja mara 24,000 katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad. Na kuja kwake alimletea maneno mazito, alimletea kitabu cha Qur'ani ambacho hakiwezi kubebwa na majabali, hawezi kubeba Jibril peke yake, mpaka mtume akaeleza maneno haya matatu. Akasema ya mwanzo kuletewa mimi ni Suratul Fatiha, nazalat ma'aha 80,000 malak. Niletewa Suratu Fatiha, sura mzito hii peke yake ilishuka na malaika 80,000. Nikaletewa Suratu An'am, hii imeshuka jumla jumla, so vipande, maaha 70,000 malak. Peke yake hii walikuja malaika wamechoka, wamebeba malaika 70,000. Wakati huo unaletewa dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, roho yangu ikawa kama inataka kuchomoka kwa uzito wale maneno ya Allah. Kwa hiyo mtume ilikuwa ukishuka wahi, hata kama anaongea hasemi tena, hata iwe ndani ya khutba, watu wote kimya, wanaweka ulinzi, mtume hapo haongei tena, wahi. Ikaja Suratu Yunus ikashuka na malaika 30. Ikaja aya moja nzito, Ayatu Kursi, ikaja na malaika 30. Was'al man arsalna min qablika min rusulina, aya hii katika Suratu Zukhruf, aya hii fupi, aya nzito peke yake. Wallahi hii ilishuka na malaika 20, na hii ni katika aya 6 ndani ya Qur'an ambazo hizi hajazijashuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi hajaja nazo Jibril. Aya hizi ya mwanzo ndo hiyo, ya pili na ya tatu ndo kuanzia pale amana rasuli mpaka mwisho, na tatu zipo katika Suratu As-Safati, wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Aya hizi zilishuka huko Sidrati Muntaha, ambapo hata Jibril hafiki kwa sababu hana nguvu hiyo. Hizi aya 6 hizi zilishuka sio ardhini wala mbinguni, mtume alizifuata mwenyewe kwa uzito wa Qur'ani. Sasa kwa heshima yake, kwa kukikamata kitabu cha Qur'ani, ndio maana peke yake amefanya mambo duniani hakuna kiumbe atafanya mpaka dunia itaondoka. Siku moja amelala katika miguu ya Sayyidina Ali, ikashuka Qur'ani. Ilishuka muda mrefu, ilikuwa asiri mpaka ikazama magharibi. Mtume anaamka, anaambia Ali, umeshasali? Ambia hata sijasali. Kwa nini? Ambia wahai ulikuwa ukishuka. Mtume akasema, Rabbi, huyu amefanya hivi kwa kunitii na maneno mazito, naamrisha amri hili jua lirudi hivi sasa apate kuswali salatu asr na magharibi. Siku zikarudi, jua likarudi, kalenda zikarudi, zilibakia saa za watu zilipotea, walirekebisha. Hili tukio hajawahi kufanya kiumbe yoyote tokea dunia imeumbwa zaidi ya Mtume Muhammad. Hata ile kesi ile ya yule mfalme Habib Najari kumwambia mtume eti jua lishuke, mtume alimuuliza Jibril, mimi nimepewa kibarua kizito kuliambia jua lishuke, je, itawezekana? Jibril ambia, kabla ya kuumbwa Adamu miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu alizungumza na jua akaliambia liwe chini yako, liwe chini ya amri yako. Sasa maneno ya Qur'ani ni mazito, na mimi nina maudhui maalum nimeitenga niizungumze katika miji hii. Kesho nimetiania kwenda kuizungumza Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu mliosoma kwa sauti zenu, sio kwamba tumefurahi sisi, wallahi mpaka mbinguni wamefurahi. Ni maneno mazito kabisa kabisa. Allah awalipe. Na mimi wema niloleta safari hii Kizara ndo huu. Na kama nilipanga ikramu, lakini msinikumbushe, kama nilipanga ikramu basi itabidi nitaongeza. Itabidi nitaongeza kwa sababu nimemwona Ustadhi Abdu kainama kwa hisia nzito. Sheikh Shabani analia kila saa, alivyoamka shekhe akalia kweli kweli, alivyoamka shekhe akalia.
Shafia kamliza, na watu wengi wamelia. Kwa hiyo watu wamesisimka kweli kweli. Sasa mimi sipati waha, isije ikawa magharibi ikapita nikasema rudishe jua, twendeni tukaswali inshallah. Jazakumullahu khair. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.